Magonjwa mengi sana huwa yanasababishwa na chronic inflammation. Tumekuwa tukizungumzia sana inflammation na sidhani kama watu wengi mnaelewa jinsi gani hii ni aina fulani ya uvimbe ambao unaishi nayo muda mrefu, haswa ukiwa na magonjwa au ukiwa na kitu kinachosababisha iwepo, kwa sababu hii ni reaction ya kinga yako ya mwili. Kwa hiyo inaishi na wewe muda mrefu sana na inaweza kukusababisha maambukizi. Ukipata bakteria infection au maambukizi ya aina yoyote, mwili wako unatengeneza chronic inflammation. Hiyo ni natural state ya mwili. Sasa unaweza kuwa unaishi nayo kwa sababu ya stress, kwa sababu ya kitu inaweza kuwa tu ipo, lakini pia hata kwa sababu ya baadhi ya vyakula. Nilishaongelea kuhusu inflammatory food. Kuna vyakula tunakula vina provoke au vinasababisha miili yetu kutengeneza hii aina ya uvimbe. So yako magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na hii inflammation na yakapelekea kutengeneza magonjwa ya mfumo wa maisha. Na haya maumivu au hii inflammation, mara nyingi ukijihisi wewe ni mchovu, unajisikia mwili kila saa ni mdhaifu, lakini pia unapata confusion. Hii inaonyesha kwamba unaweza kuwa na changamoto ya hormone, nayo inaweza kusababisha mawazo, stress na nini ikakuletea inflammation. Na ukiendelea kuishi na inflammation muda mrefu, inaweza kukusababishia kisukari, magonjwa ya moyo, baadhi hata ya saratani. Ndio maana stress zinasababisha saratani. Moja ya sababu ni kwamba mwili wako unatengeneza chronic inflammation. Sasa na hapa ndio naturopathic medicine inakuwa na maana sana, kwa sababu moja ya kitu unakipata kwenye virutubisho asilia ni anti-inflammatory. Anti-inflammatory ni faida kwenye kila dawa ya asili, haswa ikiwa imetengenezwa kwa usalama na kwa ubora, kwa sababu inakupatia mwili wako kupata relief na kupunguza inflammation. Na ukiwa menopause, ukiwa kwenye andropause, inflammation ni sehemu ya vitu vinavyokusumbua. Ndio maana mwili unauma, magoti yanauma, mgongo unauma, kichwa kinauma, mwili unakuwa mzito. Hiyo ni chronic inflammation. Na moja ya kitu unatakiwa kufanya kila siku ni kutumia anti-inflammatories. Hizi anti-inflammatories ziambatane pia na mfumo wa chakula, mboga mboga, matunda. Matunda mengi sana ni anti-inflammatory. Mboga nyingi sana zikiwa ni za asili ni anti-inflammatory. Jifunze kula vyakula ambavyo ni anti-inflammatory spices. Hizi zitakusaidia sana mwili wako kushinda inflammation. Mimi natumia Eugenia, curcumin, capsaicin, flaxseed oil, trigonella. Hizi ni anti-inflammatory, antioxidant na pia zina balance hormone, kwa sababu homoni ndio inayosaidia mwili wako kubalance. God bless you. Uwe na siku njema.